Kamishna wa kodi za ndani katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA amekutana na wafanyabiashara katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, lengo likiwa ni kuwakumbusha wajibu wa wafanyabiashara hao wa kulipa kodi, huku akitaka kuwepo kwa usawa katika ulipaji kodi. Augustine Mgendi anafafanua.
Ndani katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alfred Mlegi amekutana na wafanyabiashara katika manispaa ya Musoma hapa mkoani Mara. Lengo kubwa ni kutaka kutoa elimu ya ulipaji kodi, lakini pia akasisitiza kuwepo na usawa katika ulipaji wa kodi kwa wafanyabiashara wakubwa pamoja na wadogo.
Hautakuwepo usawa na fairness kama mwenye pato kubwa hatolipa kodi na mwenye pato dogo akalipa kodi, au mwenye dogo akalipa kodi kubwa na mwenye pato kubwa akalipa kodi ndogo.
Vitendo vya rushwa ni moja ya changamoto kubwa ambayo inaikumba taasisi hiyo, na hapa akatoa maelekezo ya kutojihusisha kwa wafanyabiashara pamoja na wafanyakazi wa mamlaka hiyo.
Ikitokea mtumishi mwenzetu anaombaomba rushwa, mwambie huu sio ulimwengu wake, na tupatie taarifa ili tuweze kumrekebisha. Asipoweza kujirekebisha, basi atakuwa hafai kuwa ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Upi mkakati wa Mamlaka ya Mapato ya Ndani wa kukusanya mapato mengi zaidi? Kwa sababu tuna sekta ambazo si rasmi, lakini hujazizungumza na hatujajua wale watu kwamba wao hawapo sehemu ya ukusanyaji wa mapato au la.
Biashara yangu yote kwa ukweli nashughulika na biashara na serikali, naikopesha serikali, lakini serikali imepelekea nimeshindwa kukidhi kulipa kodi za TRA.
Nilikuwa naomba kwamba labda kwa sababu tumeshakopa hela ulioitumia katika ukandarasi na kwa sababu kule serikalini hatujalipwa, angalau ile hela tupate riba kama wakandarasi, kwa sababu sisi tunakatwa na bado umeshalipwa na unakuta unatoka kwenye kazi huna kitu chochote.
Hamuoni kwamba baada ya kuwa imeazimiwa au sheria imetungwa ya kwamba watoa huduma hasa wanasheria kuingizwa kwenye VAT inaleta mkanganyiko kati ya sheria inayoongoza mawakili kuchaji pamoja na sheria ya VAT, kwa sababu tutaongeza kitu ambacho hakiko kwenye sheria inayoongoza wanasheria kuchaji ili waweze kuwa mawakala VAT.
Kamishna Alfred Mlegi yupo hapa mkoani Mara katika kukutana na wafanyabiashara katika wilaya mbalimbali za mkoa huu. Lengo kubwa ni kuweka misingi bora ya ulipaji kodi. Augustine Mgendi, Azam News.